Achia kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, uzima na mauti vimo katika uweza wa ulimi. Pokea sawasawa na ulivyonena kwa jina la Yesu. Pokea kwa kadiri ulivyonena kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea muujiza, pokea maajabu, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Aliye mgonjwa, pokea uzima. Aliye mgonjwa, pokea uzima. Aliyelogwa, pokea uzima. Aliyefungwa, ufunguliwe, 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 ufunguliwe kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ulimwengu wa giza, mtu anaweza akalogwa kichawi na akateseka kweli kweli, akateseka kweli kweli. Ndio maana dunia hii kuna magonjwa mengine ukimuona mtu anapougua ugonjwa aisee, mpaka unalia, mpaka unalia. Hii ni kazi ya shetani, sio kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya shetani. Unapoona mtu mgonjwa, mtu na magonjwa ya ajabu, magonjwa mazito, magonjwa ya kutisha, anahangaika, hana amani, hana furaha, usiku halali kabisa, maumivu mwili mzima, mwili wote kama sio wake. Maana nini? Kuna magonjwa ya kichawi, kuna kulogwa kichawi, kuna kuteswa kichawi, unahangaika, kumbe umelogwa kichawi. Leo naagiza katika jina la Yesu, kila teso la kichawi likuachie kwa jina la Yesu. Teso la kichawi likuachie kwa jina la Yesu. Teso la kichawi likuachie kwa jina la Yesu. Teso la kichawi likuachie katika jina la Yesu. Hebu sema achia. Sema achia. Sema achia. Sema achia. Sema achia. Achia kwa jina la Yesu. Unaposema hivi achia, ulimwengu wa roho kuna malaika. Sikiliza, unaposema hivi achia, ulimwengu wa roho kuna malaika. Malaika wa Mungu wale wanakusaidia. Kwa sababu kila shida ulionayo au tabu au mateso au magonjwa ulionayo, nyuma kuna pepo. Nyuma kuna pepo. Kila shida ya mtu nyuma kuna pepo. Nyuma kuna jini. Nyuma kuna pepo, kuna kibwengo. Nyuma kuna mzimu, kuna joka, kuna liungu. Amekaa nyuma ya shida yako. Amekaa nyuma matatizo yako. Unaposema achia, malaika wa kutoka mbinguni wako pale wanalazimisha ile joka likuachie. Unamwambia usikie wewe, tunaambiwa achia. Umeelewa? Wanang'ana, achia miguu yangu, achia tumbo langu, kumbe ni tasa uzazi. Unasema achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia. Malaika wa Mungu wako pale. Malaika wa Mungu wanaona kabisa kwamba huyu azaa kwa sababu kwenye tumbo lake aliingizwa na joka na shangazi yake. Akajua huyu tumbo lake limebarikiwa, akizaa za watu maarufu. Kwa hiyo kwa wivu akaingiza joka kwenye tumbo lake pasipo kujua. Toka alipokuwa mdogo. Toka alipokuwa mdogo. Joka piu kwenye tumbo la uzazi. Unashangaa unaolewa kwa ndoa nzuri, uzao hamna, uzao hamna. Kumbe nini? Tumbo lako limeshikiliwa kichawi. Limeshikiliwa kichawi. Unaposema achia, unaposema achia, ulimwengu wa roho wako malaika wanafuata ile joka na kumwambia wewe unaambiwa achia, toka hapa. Wewe toka hapa. Ndio maana kuna mwingine ukaa kwenye ibada kama hivi, unajisikia vibaya, kichwa kinauma cha ghafla, ugonjwa wa ghafla, unakuta unasikia ovyo ovyo. Maana yake nini? Ndani yako kuna wageni. Ndani yako kuna wageni, kuna majini, kuna mapepo, kuna majoka, kuna mizimu iko ndani yako. Unapokuwa unasema achia, unaposema kwa jina la Yesu, tayari yale majini yanaungua. Yanapoungua sasa, yanaanza kujihami na moto wa Yesu. Yanapokuwa yanahangaika, ndio wewe unaanza kujisikia vibaya. Kichwa kinauma, tumbo inauma, tumbo na hivi, hivi na hivi. Maana nini? Wale viumbe wanaungua naona. Hebu sema kila mtu fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Fire kwa Kiingereza fire. Lakini kwa Kiswahili moto. Kwa Kiswahili moto. Hebu sema fire! Moto! Fire! Moto! Fire! Moto! Kwa jina la Yesu. Amen.
Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Imeandikwa habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Unaona? Akitenda kazi njema za kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Walioonewa na Ibilisi. Kumbe shetani anaonea. Shetani anaonea. Wachawi wanaonea. Kazi yao ni kuonea. Kazi yao ni kuonea. Kuonea afya, kuonea ndoa, kuonea biashara, kuonea kazi, kuonea mahusiano. Wanaonea watu. Kwa nini shetani anaonea watu? Kwa sababu shetani ana wivu. Shetani kabla hajawa shetani alikuwa malaika wa sifa kule mbinguni. Shetani kabla hajawa shetani alikuwa malaika wa sifa kule mbinguni. Aliitwa jina Lucifer. Manake anayetoa mwanga kama nyota alfajiri, au mwenye mng'ao kama nyota ya alfajiri. Ni malaika mwenye kung'aa, malaika mwenye kupendeza, malaika ambaye ndani yake alikuwa na vinanda, alikuwa na zeze na maturumbeta na kila kitu, sauti zote kwenye mwili wake. Alikuwa malaika wa sifa. Kwa sababu ya kiburi na majivuno, Mungu akamfukuza mbinguni. Ndio ile Ufunuo 12:7. Kulikuwa na vita mbinguni. Malaika Mikaeli akapigana na yule joka na malaika zake. Yule joka akapigwa. Yule joka akapigwa, akaporomoshwa mpaka duniani. Akasema, ole wa nchi na bahari, kwa maana ametupa kwenu. Kwa maana ametupa kwenu. Ibilisi naye ana ghadhabu. Ana ghadhabu. Ana nini? Ana ghadhabu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ewe joka, na kuapisha kwa damu ya Yesu, achia kunionea. Achia kunionea. Achia kunionea. Achia kunionea. Achia kuonea watoto wangu. Achia kuonea maisha yangu. Achia kunionea. Kuanzia leo nakataa kuonewa na shetani. Nakataa kuonewa na wachawi. Nakataa kuonewa na mapepo. Nakataa kuonewa na wachawi. Nakataa. Nakataa. Nakataa kwa jina la Yesu. Amen. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Unaona, kwa hiyo alikuwa mbinguni akaasi. Alipoasi Mungu akamfukuza. Alipomfukuza akakataa. Alipokataa Mungu akamwamuru malaika Mikaeli amfukuze mbinguni. Ndio kukawa na vita mbinguni. Kukawa na vita mbinguni. Unaona? Malaika Mikaeli akapigana na yule joka, yule joka akapigwa. Yule joka akapigwa. Baada ya kupigwa akafukuzwa kutoka mbinguni, akaporomosha huyo mpaka duniani. Ole wa nchi ya duniani, ole wa nchi na bahari, kwa maana ametupa kwenu, ametupa kwenu. Ibilisi naye ana ghadhabu nyingi, ana ghadhabu. Sasa kwa ghadhabu hiyo ndio leo unakuta sasa anaonea watu, mara matumbo hawazai, mara watu hawaolewi, mara watu hawafanikiwi, mara watu hivi, mara maajali, mara vifo ajabu ajabu, mara MV Bukoba, watu wanakufa ovyo ovyo, mara hivi mara vile, magonjwa ya ovyo ovyo, kwa sababu ana ghadhabu, kwa sababu amekasirika. Amemwambia Mungu, kwa kuwa umenitoa mbinguni, na sasa wewe Mungu unapenda wanadamu, wewe Mungu unapenda wanadamu, sasa watu wako unawapenda hawa, ndawakomesha kule duniani, ndawakomesha kule duniani, ndawakomesha. Wewe kuta magonjwa, kuta vilio kila mahali, vilio. Lakini Yesu alipoona wanadamu wanateseka, Yesu akakubali kuja duniani, akafa msalabani, akazikwa. Yesu akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo, na siku ya tatu Yesu akafufuka. Alipofufuka, ile funguo maana ile mamlaka, Yesu akawapa, akalia kanisa. Kanisa ndio ina funguo. Funguo maana ule uwezo, ule mamlaka ya kutamka jambo na ikawa, ya kuomba na ikafanyika. Akasema, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kila ombaye hupokea, Naye atafutaye uona. Amen, amen. Kwa hiyo sasa Yesu kufanya vile, maana ametogea mamlaka ili shetani akiwa atuonea sisi tumdhibiti, tumtandike, tumfukuze. Ndio kwenye Yakobo anasema mkaribeni Mungu, mpingeni shetani na atakimbia. Unaona? Kwa hiyo Yesu kaja kutogea nguvu, kutogea mamlaka, kutogea uwezo. Ndio maana shetani anamwonea mtu kwa sababu ya kutokujua. Kutokujua. Ndio maana ukipanga nenda kanisani kwenye mafundisho, vita vikali, mara waje wageni, mara magonjwa ya ghafla, mara nini, wanakuzuia. Sasa huyu akaenda kule atajifunza hapa, atajua. Akijua huyu sitamwonea tena huyu. Akijua huyu sitamwonea tena. Hebu sema jina la Yesu, nakataa kuonewa na shetani, nakataa mateso ya kichawi, nakataa mateso ya kichawi, nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Amen. Unaona hiyo nani? Hiyo Matendo Mitume 10:38 anasema kwamba habari za Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu akamtia mafuta, akizunguka huko na kule, akiponya wote walioonewa na Ibilisi, walioonewa na Ibilisi. Kwamba shetani anaonea. Ndio maana hata Yesu alikuwa duniani alikuwa anawafungua watu. Anakwenda unakuta vipofu pale, Bartimayo kipofu. Mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu, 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 Yesu ni rehemu. Yesu anasimama, anafuata Bartimayo. Bartimayo, wataka nikutendee nini? Wataka nikutendee nini? Bartimayo anasema, Bwana, naomba kupona, naomba nione, naomba nione. Bwana anamwambia basi upewe, basi upewe. Unaona? Maana Yesu hapendi wewe uonewe na magonjwa, hapendi. Yesu hapendi wewe una matatizo. Yesu hapendi. Hapendi kwa wewe una shida na tabu. Yesu hapendi. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha, anasema kwenye kitabu cha Maombolezo, anasema maana moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Maana moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Unaona? Kwa hiyo Mungu hapendi huzunike. Mungu hapendi ulie. Mungu hapendi uwe na mateso na magonjwa na shida na tabu. Mungu hapendi uwe na maisha magumu. Mungu hapendi. Hapendi. Umeelewa? Hapendi. Mateso ulionayo hayo sio Mungu wa mbinguni, ni kazi ya shetani, kazi ya wachawi. Changamka leo kwa jina la Yesu. Mwambie ule leo, mwambie changamka leo. Mwambie usilale, changamka. Mtikise, mwambie changamka usilale. Mwambie usilale, changamka. Mtikise Bwana, mwambie usilale, changamka. Mwambie tena usilale, changamka. Mwambie usilale, changamka. Changamka. Amen, amen. Kwa shetani anaonea. Anaonea, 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 anaonea. Anaonea, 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 anaonea. Mungu aliyekuumba hataki uonewe. Yesu Kristo hataki uonewe. Mbingu haitaki uonewe. Kuanzia leo usikubali. Biblia inasema ase ugonjwa wangu, ugonjwa wetu ukoo wetu. Alikuwa nao babu, akawa nao baba, na sasa nao mimi. Sio kwako, kataa. Mungu akuleta magonjwa. Mateso leo nayo sio kazi ya Mungu. Mateso leo nayo ni kazi ya shetani na wachawi wake. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Najua mawazo na wazee nyinyi, nasema Bwana ni mawazo mazuri wala sio mawazo mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Amen, amen. Pokea mawazo mazuri kwa jina la Yesu. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea. Amen. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii, namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii, namtumikia kwa sauti, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea, nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Nalipotea,
Nalipotea katika dhambi,
nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Amen. Vigelegele kwa Yesu, piga vigelegele kwa Yesu. Shangilia, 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 shangilia. Amen. Umeona eh? Kwa hiyo moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Unaona hiyo? Unapoona na huzuni sio mapenzi ya Bwana. Unapoona uolewi sio mapenzi ya Bwana. Unapoona uzai sio mapenzi ya Bwana. Unapoona una kazi sio mapenzi ya Bwana. Unapoona maisha magumu sio mapenzi ya Bwana. Unapoona mimba inaharibika sio mapenzi ya Bwana. Unapoona nyumba la kupanga tu mpaka unakuwa babu sio mapenzi ya Bwana. Unapoona wewe maisha yako magumu kupitiliza sio mapenzi ya Bwana. Unapoona mgonjwa mgonjwa sio mapenzi ya Bwana. Umeelewa eh? Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ninaagiza kwa jina la Yesu, kila huzuni iliyo ndani ya moyo wako itoke kwa jina la Yesu. Hebu sema huzuni hama, mateso hama, magonjwa hama, balaa hama, uchawi hama, ushirikina hama, mauti hama, utasa hama, umasikini hama, kutokuelewa hama, hama, hama. Uliyelala wewe lala tu. Ibada tamu kama hii unalala. Kama sio mwanga nini? Hebu angalia zako usoni. Kama ni mchungaji unalala huku, upigwe. Amen. Ibada tamu kama hii, naona malaika rohoni wako patashika rohoni wanafungua watu. Alafu unalala. Huu ni wakati wa kupokea muujiza. Unapoona neno kutoka madhabahuni, maana yake hizo ni package. Wa kuzaa anakwenda kuzaa, wa kuolewa anaolewa, wa kujenga anajenga, wa kusafiri anasafiri, wa kuvaa shela anavaa shela. He, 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 he. Unafanikiwa, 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 unafanikiwa. Amen. Hebu gonga na wenzako, ambie wow. Mama zako wow. Mwambie leo ni siku yangu. Mwambie leo ni siku yangu. Mwambie leo ndio leo aliyosema Bwana atawatia adui zangu chini ya nyayo zangu. Na agiza walioniloga kaa chini ya nyayo zangu, wanaoniwangia kaa Wanaonikalia vikao, kaa chini ya nyayo zangu. Wanaofanya ushirikina, kaa chini ya nyayo zangu. Wanaozuia safari zangu za Ulaya, kaa chini ya nyayo zangu. Wanaozuia biashara yangu nisipate fedha, kaa chini ya nyayo zangu. Wanaozuia nisichumbiwe, kaa chini ya nyayo zangu. Wanaozuia nisijenge nyumba, kaa chini ya nyayo zangu. Wanaozuia nisiendeshe gari, kaa chini ya nyayo zangu. Na wakusanya wote, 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 kuanzia shetani na wachawi wake na mapepo yake, na wakusanya, na wakusanya, na wakusanya, na wakusanya, na waweka chini ya nyayo zangu, na wakanyaga, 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 na wasaga tiki tiki, na wasaga, na wasaga, na wasaga, na wasaga, na wasaga, na wasaga tiki tiki. Amen. Ungekuwa na macho ya rohoni, ungekuwa na macho ya rohoni, shetani akawa na guna. Anasema mtoto mdogo yani unanikanyaga hivi, unanikanyaga hivi. Kaa chini. Kaa chini. Wewe ni joka tu, kaa chini. Kaa chini. Wewe mchawi kibwengo, kaa chini. Hey, kaa chini. Shangazi mchawi, kaa chini. Mama mdogo mchawi, kaa chini. Mama mzazi, kaa chini. Baba mzazi, kaa chini. Babu mchawi, kaa chini. Bibi mchawi, kaa chini. Rafiki mchawi, kaa chini. Jirani yangu mwanga, kaa chini. Kaa chini. Haya. Na waona wako chini ya nyayo zako. Na waona umewakanyaga. Naona umewashinda. Siku chache zijazo utapokea miujiza. Siku chache zijazo utapata miujiza. Siku chache zijazo utapata miujiza. Mambo ya Mungu yanapokelewa kwa imani. Unapotamka jambo na ukiliamini, kiroho umelipata, kiroho imekuwa, kiroho imefanyika, kiroho umepata. Pokea kwa Yesu. Pokea. Usiolewa pokea mme. Usiyezaa pokea watoto. Usiye na kazi pokea kazi. Usiye biashara pokea mtaji. Pokea safari. Pokea maisha. Pokea heshima. Naona watu hapa wanakwenda kuinuliwa. Naona watu hapa wanakwenda kuinuliwa. Naona watu hapa wanainuliwa. Naona watu hapa wanainuliwa. Naona watu hapa wanainuliwa. Unainuliwa, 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 unainuliwa. Yakaporabo shekapasaka rimasaka pasakata yamasondora mama kapa. Amen. Hebu gonga na mwenzako, mwambie unainuliwa. Mwambie wow. Mwambie niangalie vizuri, siku chache zijazo sitakuwa kama nilivyo. Mwambie siku chache zijazo sitakuwa kama nilivyo. Nitakuwa bomba la mtu. Nitakuwa nimefanikiwa sana. Nitakuwa nimenenepa sana. Nitakuwa nang'aa sana. Nitakuwa na mali sana. Nitakuwa na mali sana. Hey, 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 hey. Amen. Hallelujah. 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 Kama uko mtu hapa unasema Pastor John anatuchekesha sana, mimi sichekeshi mtu. Nakwambia vitu vya rohoni. Nakwambia vitu vya rohoni. Mambo yote unayoona mwilini yameanza katika ulimwengu wa roho.
Mambo yote unayoona yameanza ulimwengu wa roho. Iwe mume mzuri anaanzia rohoni, au mke mzuri anaanzia rohoni, watoto wazuri wanaanzia rohoni, iwe biashara inaanzia rohoni, iwe ndoa inaanzia rohoni, iwe nyumba nzuri inaanzia rohoni, iwe gari, iwe safari inaanzia rohoni. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Amen. Nikaona maono, nikaona maono, nikaona maono, nikaona maono, nikaona maono. Watu wanavaa shela, watu wanafunga ndoa, watu wanazaa, watu wanasafiri, watu wanajenga, watu wanafika Ulaya. Wako hapa, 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 hehe, wako hapa. Mwambie mwambie karibu, mwambie ni wewe hapa. Mfanye biashara mkubwa. Mwambie ni wewe hapa, mtu mkuu. Mwambie ni wewe hapa. Amen. Haleluya. Tumalizie. Tumalizie. Amen. Ayubu 16 na ule mstari wa 9. Ayubu 16 na ule mstari wa 9. Imeandikwa, amenilalua katika ghadhabu zake na kunionea, amesagasaga meno juu yangu. Mtesi wangu hunikazia macho makali. Mtesi wangu hunikazia macho makali. Shetani anapoona unakaribia kuzaa, anakusagia meno, macho makali. Anakusagia meno ili akuzuie usizae. Shetani anapoona umechumbiwa unakaribia kufunga ndoa, anasaga meno, anakaza macho makali ili kumfuruga usifunge ndoa. Ndio maana watu wote ukikaribia kwenye mafanikio, vita kubwa inainuka. Ukianza jambo unakuta mwishoni vita kubwa inainuka. Kwa mfano mzuri, binti yangu Joyce pale, baada ya kuchumbiwa tu wakafanya mafundisho tayari ya ndoa, wakamaliza, wakapanga siku ya ndoa ikafika, wakaahirisha, ikaenda tena wakaahirisha. Maana nini? Hiyo ni vita ya kiroho, hiyo ni vita ya kiroho. Shetani anasaga meno, shetani anakaza macho makali kwamba huyu asiolewe, kwamba huyu asizae, kwamba huyu asisafiri, kwamba huyu asipate, kwamba huyu asiajiriwe, kwamba huyu asimiliki nyumba, kwamba huyu asiwe maisha mazuri, kwamba huyu awe mgonjwa mgonjwa. Anakuzikazia meno, yani anasaga meno, anasaga meno. Leo asage meno, akaze macho, tunamtandika, tunampiga, tunamkomesha, lazima tufanikiwe kwa jina la Yesu. Mmoja asage meno yake, akaze macho yake, kupigwa atapigwa, ataona watoto wa Mungu tunafanikiwa. Amen, amen. Mungu akisema ndio, neno kusema hapana. Mungu akisema ndio, neno kusema hapana. Na habari njema, Mungu amesema ndio ufanikiwe. Na habari njema, Mungu amesema ndio ufanikiwe. Na habari njema, Mungu amesema ndio uzae. Na habari njema, Mungu amesema umiliki mali yako. Hey, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo hapa anasema amenilalua katika ghadhabu zake na kunionea, amesagasaga meno juu yangu, mtesi wangu hunikazia macho makali. Manake anakaza macho, anasaga meno. Manake hataki kuona wewe una furaha. Hataki kabisa, hataki kabisa, hataki. Hataki. Atake asitake, Mungu akisema ndio hataweza. Amen, amen. Hebu mwambie mwenzako hongera sana, unafanikiwa. Mwambie hongera sana, umepata. Mwambie Bwana hongera, umepata. Mwambie umepata. Umepata nini? Haja ya moyo wako. Wa kuolewa umepata kuolewa. Wa kuzaa umepata watoto. Wa nyumba unapata nyumba ya miujiza. Wa kazi unapata kazi. Umepata kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba tunaishi kwenye ulimwengu wa kushindana. Ukisoma Zaburi 27 mstari wa 2 hadi wa 3. Zaburi 27 mstari wa 2 hadi wa 3. Imeandikwa, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapoondokea, hata hapo nitatumainia. Umeelewa eh? Maana yake nini? Kwamba watenda mabaya waliponikaribia, wale nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Na amuru watesi wako wajikwae waanguke chini kwa jina la Yesu. Watesi wako wajikwae waanguke chini kwa jina la Yesu. Hebu sema anguka. Ewe mtesi wangu, anguka. Ewe mtesi wangu, leo nakuangusha. Leo nakuangusha. Hata kama umekuwa bausa kiasi gani na kupiga mtama wa kiroho, anguka. Anguka kwa jina la Yesu. Na waangusha watesi wote kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Ndio maana ukisoma tena Zaburi 50:15 imeandikwa, ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Unaona? Maana yake siku ya mateso yako usianze kualilia watu. Oh jamani, jamani, jamani. Siku ya mateso yako Mungu anakuambia umuite Bwana. Umuite Bwana. Shida ya afya yako mwite Bwana. Shida ya ndoa yako mwite Bwana. Shida ya uchumba wako mwite Bwana. Shida ya biashara, shida ya kazi yako mwite Bwana. Watu wanakosea kwenye shida za ndoa zao, wanaita watu. Wanaita watu. Wanakuja watu bahati mbaya wamekuta mtu mwenyewe hajaokoka. Aje asuluhishe ndoa yako, anabeba mkeo. Yaani shida ikazaa nini? Shida. Mungu anasema mwite Bwana. Kwa hiyo mateso yako mwite, anasema ukaniite siku ya mateso yako, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mungu anapenda atukuzwe, na hasa unapomwita. Ukimwita Mungu anaitika. Ndio maana anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mwite Bwana utakuwa salama. Mwite Bwana juu ya ndoa, mwite Bwana juu ya biashara yako, mwite Bwana juu ya maisha yako, mwite Bwana juu ya ofisi yako, mwite Bwana juu ya watoto wako, mwite Bwana, na Bwana akiitika mambo yanakuwa sawa. Amen, amen. Tumesoma ile andiko. Amesema mzazi gani anaweza akamsahau mtoto wake? Wewe unaweza kumsahau mtoto wako? Unaweza kumsahau? Hebu wamama wenye watoto huko hapa, nyosha mkono juu. Wamama wenye watoto. Haya, swali hilo. Mnaweza kusahau watoto wenu? Eh? Mamangu pale wewe kutoka Chanika, wewe. Wewe mwanao unambeba, unaweza kumsahau? Uwezi? Ah, acha uongo bwana. Unaweza kumsahau? Eh? Eh? Siku umegombana na mume wako, kukuru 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 pia ukamsahau nyumbani. Sasa wewe utakoma sasa na mwanao huyo mtoto. Mpenzi wa sasa anyonyege. Piu. Amen. Lakini Bwana amesema naam, hawa wanaweza kusahau. Ndio maana kuna wengine wanatupa watoto machooni, majalalani, wanaweza. Mungu amesema yeye hata kusahau kamwe, hata kusahau kamwe. Kwa hiyo usiogope kwa shida ulizonazo. Usiogope kwa mapito ulio nayo. Usiogope kwa shida ulio, usiogope. Usiogope. Mungu hajakuacha. Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Mungu anakuhurumia. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka upone magonjwa ulio nayo. Mungu anataka uwe na amani. Usiogope mwana wa Mungu. Utafanikiwa na utakuwa salama kwa jina la Yesu. Amen, amen. Hebu mwambie wenzako usiogope. Mwambie kale, mwambie usiogope. Mungu anakupenda. Mwambie ule kale, mwambie usiogope. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Mtikise, mwambie usiogope. Mwambie lungu la Bwana. Mtikise, mwambie lungu la Bwana. Mwambie usiogope. Mwambie tena wewe lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita kwa wewe utavunja vunja farasi na Farasi. Kwa wewe utavunja vunja mwanamke mchawi, mwanaume mchawi, binti mchawi, kaka mchawi, dada mchawi, mama mchawi, babu mchawi, bibi mchawi, jirani mchawi, ndugu mchawi. Kwa wewe utavunja vunja. Usiogope. Amen. Usiogope. Mungu yupo. Na bahati nzuri Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Kwa kuwa Yesu ameshinda na sisi ni watoto wake, lazima tushinde. Lazima tushinde. Amina. Ukisoma Zaburi 88 22 hadi 23. Zaburi 89, Zaburi 89 22 hadi 23 imeandikwa, adui hatamwonea wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia, nitawapiga wanaomchukia. Unaona maana nini? Wanaokuloga, wanaokuchezea kichawi watapigwa na Bwana, watapigwa na Bwana, watapigwa na Bwana, watapigwa na Bwana. Wanaosumbua ndoa yako watapigwa na Bwana, wanaosumbua uzao wako watapigwa na Bwana, wanaozuia biashara yako watapigwa na Bwana, watapigwa na Bwana. Mwambie karibu, mwambie adui zako watapigwa na Bwana. Mtikise, mwambie adui zako watapigwa na